Ya kumpokea Yesu, ikiwa hauyaoni kwenye maisha yako, bado kuna question, kwa nini hayapo? Bado hujaokoka. Ukiona nitakayowataja huyaoni kwako, manake bado hujaokoka. Okoka leo tena katika jina la Yesu. Sema amina kama ni mtu wa Mungu. Sema amina kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisomee Yohana 3:16, anzia hapo mpaka chini pale, halafu nitakuelekeza. Naomba watu watatu, vijana watatu, watatu mje hapa, watatu chap chap. Kimbia vijana watatu mje hapa chap chap kijeshi. Haleluya. Hapa mbele tupanda kabisa juu juu, njoo hapa. Mimi napenda kufundisha kwa mifano katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Jana mhubiri wa Mungu aliyesimama hapa alizungumza kidogo, alipoanza akaanza kukupa utangulizi nini kilitokea bustani ya Edeni. Sema amen. Sema amina kubwa.
Amen.
Sasa leo nataka nitumie mfano watu hawa nikufundishe nini kilitokea kule bustani ya Edeni baada ya Mungu kumuumba mwanadamu. Nini kimesababisha mpaka leo dunia imejaa matatizo, dunia imejaa magonjwa, dunia imejaa shida, imejaa takataka za kila aina. Nini kilitokea mpaka haya yote yakatokea? Kumbuka hapo mwanzo wakati Mungu anaumba dunia haikuwa hivi. Haya magonjwa hayakuwepo, changamoto hazikuwepo, shida na taabu hazikuwepo. Nini kilitokea mpaka haya yakatokea? Sema amina kama unanielewa mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nisomee mahali hapo mtu wa Mungu. Soma, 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 soma.
Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 16.
Anasemaje?
Kwa maana jinsi hii,
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, Subiri kidogo, subiri kidogo.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie.
Haleluya, haleluya. Siku zote watu naamini mwanaume kijana akimpenda binti alafu hatoi, huyo bado hajapenda. Kinachofuata baada ya kupenda ni kutoa.
Okay.
Huwezi niambia unanipenda alafu nione nina njaa alafu usinipe na kati chakula unacho.
Yeah. Yeah.
Hata Mungu ndivyo ilivyokuwa. Akasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Yes. Ulimwengu.
Alipoupenda akagundua kanuni ya upendo ni kutoa.
Yes. Okay.
Akasema baada ya kuwa nimependa lazima nitoe kwa ajili ya hiki ambacho nimekipenda. So baada ya kupenda Mungu aliponiangalia mimi akakuangalia wewe na mababu wa babu waliopita, akatupenda. Alipotupenda ikabidi atoe.
Ili kila mtu amwaminie.
Oh, Mungu alichokitoa anataka ile zawadi ambayo alitoa kwa mwanadamu. Mungu anataka kila mtu duniani aiamini ile zawadi aliyotupa. Na zawadi hiyo anasema ni mwanae wa pekee.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo kumbe alipopenda akatoa, na baada ya kutoa akaweka kanuni ya kama watakaofaidika na ile zawadi aliyotoa ni wale watakaoamini kile alichokitoa.
Yes. Yes. Kitoa
So akasema watakaomwamini huyo mwana, hiyo zawadi iliyoitoa watafanyaje?
wasipotee.
Jambo la kwanza, hawatapotea.
Yes.
Hawatapotea kwenye magonjwa, kwenye changamoto, kwenye mateso, kuonewa. Jambo la pili watafanyaje?
Bali awe na uzima wa milele.
Alafu wanakuwa na uzima milele.
Yes.
Soma chini hapo.
17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Oh, kumbe kile ambacho Mungu alikitoa kwa dunia hakukitoa ili kije kihukumu. Maanake Yesu Kristo alipokuja duniani mara ya kwanza hakuja kwa lengo la kuhukumu, ila alikuja kuokoa.
bali ulimwengu uokolewe kwa yeye.
Hakuna kingine, hakuna zawadi nyingine itokayo mbinguni inayoweza kusababisha mtu kuokolewa isipokuwa ni zawadi ambayo Mungu aliitoa, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliyeko mahali hapa, sijui na zaidi ni gani, lakini sijaja hapa kuhubiri dini.
Yes. Yes.
Nilichokuja kuhubiri ni hiki hapa, ya kwamba ni katika Yesu peke yake tunaokolewa.
Yes. Yes.
Kama umeaminishwa imani nyingine ambayo ipo nje na hii zawadi ya Yesu Kristo, maana upo nje huwezi kuokolewa.
Kuokolewa ni mpaka umeamini Yesu.
Yes.
Ninaeleweka watu wa Mungu?
Amen.
Unanipata vizuri? Soma chini hapo nikupate mtu wa Mungu.
18.
Anasemaje?
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Oh, anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Manake amwaminie Yesu Kristo tayari ilishaandikwa tangu mbinguni ya kwamba kuhukumu kwake ni mwiko.
Yes.
Haruhusiwi kuhukumiwa.
Yes.
Manake kitendo tu cha kuja hapa na kusema Yesu, kuanzia leo ninaacha dhambi hii hapa na hii na hii na kupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tayari mbingu zimeshaandika hautahukumiwa.
Yes. Hukumiwa.
Haijalishi watu watakwambiaje, watasemaje kuwa anajifanya anatembea na Biblia wakati niliwahi kuzini. Haijalishi wataongeaje, wewe acha kuwasikiliza. Anasema ukishamwamini tu, qualification unaipokea ni kuto kuingia kwenye hukumu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nimtie moyo mtu mmoja aliyeko mahali hapa. Anasema mtu wa Mungu, mimi nimetoa mimba nyingi sana. Mimi nimezalishwa sana. Mimi nimefanya zinaa nyingi. Nimefanya ukahaba sana. Nataka nikutie moyo. Yesu anasema ukishamwamini tu, haijalishi historia yako, haijalishi watasemaje, ndugu wa mtaani kwako anakutambuaje, ukishakubali tu ya kwamba Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, umeshaondolewa hukumu tayari.
Yes. Yes.
Haijali. Unajua Mungu hana shida ya kusikiliza watu watakuhukumuje. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amesema mwaminie yeye hahukumiwi.
Yes.
Alafu
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
yani sio atahukumiwa, amekwisha tayari. Yani kama uko hapa na hujaamini Kristo, maana wewe ni mtu unayetembea umeshahukumiwa tayari. Amen.
Ndio.
Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema asiyeamini amekwisha. Maana hukumu ilishawekwa tayari. Kwa kama upo nje na upendo wa Yesu Kristo, kama upo nje na Yesu Kristo, tayari umeshahukumiwa. Yaani unatembea lakini ulishahukumiwa zamani. Kilichobaki tu ni ila ithibitishwe katika mwili, uchukuliwe utupwe kwenye jehanamu ya moto. Lakini habari njema ni kwamba yeyote atakayemwamini huyu Yesu Kristo hatahukumiwa tena.
Yes.
Haijalishi ndugu atasemaje, mume wako atasemaje, babako atasemaje, haijalishi. Mungu hahitaji mashahidi kwa wanadamu, hahitaji kusikiliza mashahidi kwa mume wako, hahitaji kusikia mashahidi kwa wananzengo wenu wanapoishi miko mtaani kwako.
Yes. Ndio. Ndio.
Yeye anahitaji kitu kimoja, utakaposema Yesu, kuanzia leo nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tayari. Acha nikwambie, niangalie mahali hapa. Haleluya. Mungu alipoumba dunia, tunachukulia mfano huyu ni Mungu. Amen. Ila wewe sio Mungu, ni mfano. Sema amina kubwa. Weka hapa. Huyu hapa ni mwanadamu. Amen. Naomba niangalie mtu wa Mungu mahali hapa. Mungu alipoumba dunia akaumba wanyama na kila kitu. Siku ya kwanza mpaka siku ya tano akakamilisha uumbaji. Lakini alipoangalia kwenye ule uumbaji akatamani kupata kiumbe ambacho kitaweza kucontrol vile vitu vyote, kuongoza vile viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba. Alipochunguza akatambua, alipomtazama simba akagundua simba anaweza akawatafuna wanyama wote. Akaangalia tembo, tembo ni mnyama mkubwa sana mwenye kilo nyingi, anaweza kawakanyaga kanyaga wote wakaisha. Akasema sasa acha nikae kikao kwanza na malaika zangu. Mungu akakaa kikao. Alipokaa kikao akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Yetu wetu.
Akafanyeje? Akatawale vile vitu vyote tulivyovitengeneza ambavyo nimeshaviweka duniani. Ndipo mwanadamu akawa ametengenezwa. Niangalie mahali hapa, huyu hapa ni Mungu, huyu hapa ni nani? Ni mwanadamu. Na kisiku Mungu alipoumba mwanadamu, mwanadamu na Mungu walikuwa wameshikana. Yani uhusiano wa mwanadamu na Mungu ulikuwa ni imara sana.
Mwanadamu alikuwa na uwezo wa kwenda kupiga stori na Mungu. Biblia imesema Mungu alikuwa akija jioni anamkuta Adamu pale bustanini, wanaanza kupiga naye stori, wanapiga na tano katika jina la Yesu. Sema amina kama nielewa mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, mwanadamu na Mungu, mwanadamu alikuwa na uwezo wa kumwambia Mungu chochote. Yaani alikuwa haingii kwenye maombi. Yaani Mungu alikuwa anakuja, wanapiga naye nini? Story. Wanaongea sema, "Aisee, Mungu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hiki nimekiita hivi, hiki nimekipa jina hili hapa, hiki hapa, hivyo hivyo." Kwa wanazungumza. Lakini sikiliza, kumbuka kipindi hicho shetani alikuwa amesha asi mbinguni. Alipoasi mbinguni, alafu nikupe story kidogo. Shetani alikuwa ni malaika mzuri sana. Alikuwa ni malaika wa sifa ambaye alikuwa akisifu mbingu zinashangilia hatari. Lakini sikiliza, siku moja kiburi kilipomwingia, ndipo siku shetani akatupwa wapi? Chini. Sikiliza, shetani alipoangalia, akaangalia wanyama wote ambao Mungu amewaumba, akagundua hakuna mnyama anayependwa kama mwamba anaitwa mwanadamu. Sema amen. Haleluya. Kwa kuwa shetani alikosa mbingu, amepoteza kiti chake mbinguni, shetani akatafuta namna gani nimkorofishe Mungu, nimuuzi Mungu. Amen. Alipogundua kwamba kuna kiumbe ambacho Mungu anakipenda kuliko viumbe vyote, akasema hiki hiki nakomaa nacho hiki, ili nimuuzi Mungu kwa kuwa ameninyang'anya kiti changu mbinguni, hata nitafute kitu ambacho huyu Mungu anakipenda ili ya kwamba kiweze, yani ili nimkorofishe Mungu. So shetani akatambua kwamba kinachoweza kumvuruga Mungu, mahali moyo wa Mungu ulipo, upo kwa mwanadamu. So akasema namna gani nimkorofishe huyu Mungu? Hebu niende kwa mwanadamu nikamtenganishe, nikawaachanishe kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Shetani alipotokea, akatokea kwa mwanamke, akamwambia kuna tunda mwanangu hapo, kula, na utamu hatari sana. Alipokula, baada hapo akamwambia aise, baada hapo mpelekee mume wako na yeye apige. Alipokula ghafla, sema ghafla, sema ghafla, dhambi ilipotokea ikawatenganisha Mungu na nani? Na mwanadamu. Lakini kumbuka Mungu bado ni wa rehema. Kumbuka bado Mungu ana upendo mkubwa juu ya nani? Ya mwanadamu. Sikia nikwambie, baada ya dhambi kuwatenganisha kati ya Mungu na mwanadamu, maanake Mungu akaenda mbali sana na nani? Na mwanadamu. Niangalie mahali hapa mtu wa Mungu, mwanadamu akabaki yeye peke yake. Baada ya hapo wanadamu hawa wakaanza kuongezeka, wakawa wengi. Kikatokea kizazi cha kwanza kinaitwa kizazi cha Nuhu. Kile kizazi walikuwa ni wanadamu kama wewe, wanakula kama unavyokula, wanavaa kama uvaavyo, walikuwa na sura kama, japokuwa walikuwa sura, lakini walikuwa kama wanadamu kama wewe. Lakini sikiliza kilichotokea, kwa sababu Mungu ni adui wa kitu kimoja kinaitwa dhambi. Mungu hajawahi kuwa na ushirika na dhambi. So mwanadamu wa kwanza pale kizazi kile cha Nuhu kilipoanza uovu, wakafanya dhambi nyingi. Mungu alipochungulia duniani akaona uozo uliopo duniani. Baada ya hapo akasema siwezi nikavumilia uozo, siwezi nikavumilia dhambi. Mimi harufu ya dhambi ni harufu mbaya kwangu. Mungu akaachilia maji, wanadamu wa kile kizazi wakateketea, ikabaki familia moja. Acha nikwambie mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, ni kweli Mungu ni wa upendo, ni kweli Mungu ni wa huruma, lakini kuna nyakati ambazo huruma za Mungu zinafika mwisho. Kuna wakati ambao huruma za Mungu zitafika mwisho. Kuna wakati Mungu hatakuwa na huruma kwa mwanadamu atakayekataa wokovu. Sikia nikwambie, kwa kuwa bado upo duniani, Mungu bado anakupenda sana, na upendo wa Mungu ni mkubwa juu yako, na nakutamani auje kwake. Lakini sikiliza, ipo siku inakuja ambayo ule huruma ya Mungu itaisha. Ni kweli leo tunasema Mungu ni wa upendo, lakini Mungu ana hasira ya ajabu sana. Usitamani hasira ya Mungu ikuangukie. Hasira ya Mungu ikianguka juu yako itakusagasaga. Acha nikwambie, kile kizazi cha kwanza kikafanya uovu, Mungu akajua labda hawa watu wataniogopa. Unataka nikwambie kitu kitokea? Unataka niseme? Unataka niseme? Unataka niseme? Haleluya.
Mungu akajua labda kwa kuwa nimewapiga kwa maji, wale watu wataniogopa, hawatafanya dhambi tena. Lakini asili ya mwanadamu ana kiburi, na kiburi hiki ndicho kinampeleka jehanamu. Kiburi hiki ndicho kinaruhusu matatizo yatokee. Kuna magonjwa yamekaa kwako, yamekukalia, ni kwa sababu kuna dhambi yanakuhukumu kwayo. Nisikize, kuna dhambi ukiifanya, inawezekana umeteseka na magonjwa miaka 5, lakini huo ugonjwa umeenda kwa makuhani, umeenda kwa kila mtu, umekunywa maji ya upako, keki za upako, mandazi ya upako, vitambaa vya upako, hii upako, kila kitu, lakini bado hujapona. Dhambi, nisikie nikwambie, moja ya kitu ambacho kinashikilia matatizo ndani yako ni uovu. Mchungaji anapokemea kwa jina la Yesu, ile pepo iliyomo ndani yako na ugonjwa inamwambia hapana, siwezi kutoka kwa kuwa huyu mtu ana vitu vyetu. Kuna dhambi huwa anafanya. Hii ni dhambi ni ya kwetu sisi, hii zinaa ni ya kwetu hii. So ndio maana hayatoki, ni kwa sababu kuna dhambi ipo ndani yako, bado hujaamua kuiacha, na hiyo dhambi ndiyo imeshikilia hayo matatizo ambayo hayatoki kwako. Leo upone katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Kikaja kizazi cha pili, kizazi kinaitwa kizazi cha Sodoma na Gomora. Mungu akajua labda mwanadamu ataogopa, akikumbuka nilivyomfanya mwanzo, huenda ataniogopa. Lakini mwanadamu hakuogopa. Wakaanza kufanya dhambi tena, wakaanza kufanya zinaa tena, wakaanza uovu tena. Mungu akakasirika, akasema hapana, hapana, siwezi kustahimili uovu mimi. Mungu akashuka mara ya pili duniani, akaachilia moto, wote wakateketea, ikabaki tu familia moja ya Lutu. Mungu ni wa huruma, lakini ipo siku huruma ya Mungu inafika mwisho. Na hapo ndipo ile unaosikia kuwa Mungu ana upendo, Mungu anafurahi, ikishafika furaha yake mwisho kwenye maisha yako, my friend, hata uende kwa nani, hata uende kwa nabii gani, hata usafiri mahali wapi, nakwambia hicho kitu hakitatoka. Huruma ya Mungu ikisha kwenye maisha yako, ikiwa bado umepata neema ya kuisikia Injili, usikubali kutoka leo bila kumpa Yesu maisha yako. Usikubali kuondoka leo bila kuacha, kwa sababu kuna siku zinakuja ambazo utatamani kuisikia hii Injili, lakini hautaisikia. Kile kizazi Mungu akakipiga kiberiti. Mungu akajua labda mwanadamu ataogopa, hatafanya dhambi tena. Sikiliza, bado baada ya kupigwa hapo, mwanadamu akaanza uovu tena, akaanza yale yale yaliyowateketeza Sodoma na Gomora. Mwanadamu akaanza tena. Mungu akaita kikao mbinguni, akasema sasa zamu hii nataka nifyeke dunia yote, sitamwacha mwanadamu hata mmoja. Wakati Mungu amejaa ghadhabu na hasira, Mungu Baba amekasirika, akatokea mwamba anaitwa Yesu Kristo, akasema Baba, hapana, mimi nipo tayari kwenda. Mungekuwa mnanigongea hizi yani nyinyi. Hey. Drama iko wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akasema Baba, mimi nipo tayari, usiwaangamize hawa.
Yes. Yes. Ndio.
Wale wa kwanza uliopiga kwa maji, wa pili ukapiga kiberiti.
Yes. Oh.
Akasema Baba, mimi nipo tayari kwenda, hebu nitume mimi niende kwa ajili ya mtu wa Msungua, kwa ajili ya binti wa Msungua, mama wa Msungua, binti wa Msungua, kijana wa Msungua.
Yes.
Yesu akakubali, akasema Baba, nitaenda, nikifika pale nipo tayari, adhabu ambayo ungewapa hebu iachilie kwangu. Yesu akashuka. Aliposhuka akaingia kwenye tumbo la mwanamke. Alipoingia kwenye tumbo la mwanamke akazaliwa kama wewe na mimi, akakuwa amefikisha miaka 30. Yesu akaanza kazi ya wokovu, akaanza akatufundisha, akatuelekeza njia iliyo sahihi. Akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Yes.
Qualification ya kufika kwa Baba ni kupitia Yesu. Hakuna njia nyingine duniani, hakuna, haitakuwepo, haijakuwepo na haitakuwepo njia nyingine isipokuwa ni Yesu aliye hai. Sema amina kama upo hapa.
Amen.
Sema amina mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbona kama hiyo ndo nzuri mtu wa Mungu? Mbona kama hiyo ndo nzuri? Nipe hii bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Yesu alipokuja, njoo sasa, njoo sasa na wewe. Wewe njoo hapa sasa. Wewe simama hapa. Simama hapa. Weka hapa. Bwana asifiwe sana. Sema mwanzo ya kwamba mwanadamu na Mungu, weka chini kidogo hapo. Haleluya, haleluya. Mwanadamu na Mungu alikuwa ameungana, lakini baada dhambi kasimama katikati. Manake ili Mungu ilikuwa ni vigumu sana kabla ya Yesu kuja. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ilikuwa ni vigumu baada ya dhambi kutokea mwanadamu, ikawa ni vigumu kwa mwanadamu, ikawa ni vigumu kuongea na Mungu, ikiwa ni vigumu kuwasiliana. Lakini ile dhambi iliposimama katikati, Yesu ndiye akasema, sababa kwenye lile gepu lililoko katikati ya mwanadamu na Mungu, mimi nipo tayari kwenda kuliziba. Sema amina kama uko mahali hapa. Ndipo Yesu alipotokea. Yesu akaja hapa, simama katikati. Baada ya kifo chake msalabani, Yesu akawashika mkono, akamshika mwanadamu, akamshika na Mungu Baba, akawaunganisha tena. Na ndio maana Yesu akasema, mwanadamu hauwezi kumwona Mungu ni mpaka upitie hapa. Ili mwanadamu amuone Mungu lazima apite kwa Yesu. Yesu amuunganishe na nani? Na Mungu. Sema amina kama uko mahali hapa. Maana yake hakuna jina lingine tuliopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni Yesu Kristo. Sema amen. Kumkataa Yesu ni kuyakataa maisha. Kumkataa Yesu ni kujikataa mwenyewe. Kumkataa Yesu, mtu wa Mungu, ni kutangaza kuwa mimi ni wa jehanamu moja kwa moja. Hii haijalishi unasaidia yatima, wajane, wala nini, unatoa sadaka nyingi, haijalishi. Kama Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe hautamuona nani? Baba. Haleluya, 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 haleluya. Kama dini yako imekupa tumaini nje na Yesu Kristo, imekudanganya. Kama viongozi wako wamekupa tumaini lingine nje na Yesu Kristo, wamekudanganya. Hakuna namna ambayo utamuona Baba ni mpaka umepitia kwa nani? Yesu ni daraja la kuingia mbinguni. Huwezi kupita kutoka huko na kuvuka upande wa pili, ni mpaka liwepo daraja. Kama kuna shimo la maji au kuna kisima hapa ambacho huwezi kuvuka, lazima liwekwe daraja ili uvuke upande wa pili. So Yesu Kristo ni daraja la mwanadamu kupita akielekea kwa Baba. Hakuna uwezekano mwingine utakaokupa nafasi ya kuingia kwa Baba ni mpaka umepitia kwa nani? Kwa Yesu. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ninaeleweka watu wa Mungu? Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Yesu sio Bwana, unajua kuna vitu viwili hapa nataka nikufundishe. Tunamfanya Yesu kuwa Bwana alafu na Mwokozi. Watu wengi Yesu kwao ni Mwokozi ila sio Bwana. Yesu anakutaka awe Bwana kwako na awe nani? Mwokozi. Tuna watu wengi makanisani ambao Yesu ni Mwokozi kwao ila sio Bwana. Bwana ni kama boss. Mtumwa yeyote hawezi kufanya kitu chochote ni mpaka ameamuliwa na bwana wake. Amen. Amen. Ili mtumwa afanye jambo lolote ni mpaka bwana wake amemwambia ya kwamba fanya hiki na hiki na hiki. So sisi wanadamu kwa Yesu ni kama watumwa wake na yeye ndiye Bwana wetu. Manake kama Yesu ni Bwana kwangu, akiniambia pita hapa, sitaleta ubishi, lazima nipite hapa. Yesu kama ni Bwana kwangu, akiniambia mwanangu hiki acha, lazima ni ache. Akiniambia mwanangu nenda ibada, lazima niende wapi? Ibadani. Akiniambia acha dhambi za sirini, lazima niache, kwa kuwa yeye ni Bwana kwangu. So Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu. Sema amina kama uko mahali hapa.
Haleluya, haleluya. Hacha nenda mkakae. Nini matokeo ya kumpokea Yesu? Jambo la kwanza, niangalizie Zaburi 103 mstari wa 3. Chap chap mahali hapo. Jambo la kwanza, ukija kwa Yesu Kristo, Yesu anakusamehe dhambi. Jambo la kwanza ambalo Yesu huwa anafanya kwa mtu wake, kwa mtu ambaye amekubali kuokoka, ni kusamehewa dhambi. Nisikilize mtu wa Mungu, muujiza wa kwanza ambao unauhitaji kwenye maisha yako sio muujiza wa kuponywa huu ugonjwa. Muujiza wa kwanza unaohitaji ni wa kusamehewa dhambi zako. Hata kama ungeponywa ugonjwa, lakini kama dhambi zako hazijasamehewa, my friend, fahamu ya kwamba siku tutakapoanza kuimba twetu nyimbo tutaonana, wewe ni moja kwa moja jehanamu ya moto. Hiyo haijalishi ulikuwa unaumwa ulikuwa haumwi. So ndio maana nasema muujiza wa kwanza mwanadamu anaohitaji sio muujiza wa kuponywa, ni muujiza wa kusamehewa dhambi. Zaburi 103:3, soma haraka haraka mtu wa Mungu hapo.
Zaburi 103 sura 3 mstari, Biblia inasema, akusamehe maovu yako yote,
Anasemaje? Akusamehe maovu yako yote, alafu
akuponya magonjwa yako yote.
Maana yake kabla hujatamani kuponywa, tamani kwanza kusamehewa. Ndio maana nimesema kwamba kuna magonjwa mengine yamekaa kwako hayataki kutoka, ni kwa sababu kuna dhambi umekalia, umeinyamazia. So ile dhambi hata kama unaombewa, ukiombewa bado yale magonjwa yanasema huyu ana vitu vyetu, huyu hatuwezi kumwachia kwa kuwa ana vitu vyetu. Umeombewa miaka na miaka, huo ugonjwa ukuachie. Sio mpango wa Mungu my friend. Na wala sio kwamba waliokuombea utawana upako. Upako wanao, sema wewe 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 ndio sababu huo ugonjwa hautoki, kwa sababu kuna kitu chao unacho. Nisikilize. Na ndio maana mtu akienda Freemason hawezi wakamwachia, ni mpaka, yani ili wamwache ni mpaka arudishe vyote alivyochukua wapi? Freemason. Yani hata shilingi 10 uliobeba wataitaka, lazima uwape ndo wanakuachia. Haleluya, haleluya. So kuna magonjwa mengine umekaa nayo kwa sababu kuna dhambi unaifanya sirini. Ni kwa unaimba kwaya, lakini kuna dhambi ya siri unaifanya. Ni kwa unahubiri kama mimi. Nisikilize mtu wa Mungu, ashukuriwe Mungu aliye mbinguni. Tiketi ya kwenda mbinguni sio kuimba sana. Tiketi ya kwenda mbinguni sio kuhubiri kama mimi hapa. Unaweza ukahubiri mpaka ukaruka juu, lakini mbingu zikasema hatukutambui. Sikia nikwambie, tiketi ya kwenda mbinguni sio sadaka nyingi unazotoa. Tiketi ya kwenda mbinguni ni kitu kimoja kinaitwa utakatifu. Hiyo ndio tiketi my friend. Usijifariji na kama mimi kwa kuwa naimbaga siku zote kwenye kwaya ya amani au kwaya ya furaha au kwaya ya huzuni, sielewi kwamba Mungu atanisa. Hakuna kitu kama hicho. Yesu anatafuta utakatifu. Amesema nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa hata mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa asije mtu akakwambia duniani huwezi kuwa mtakatifu. Mungu anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Manake duniani kuna uwezekano, kuna uwezekano wa kuishi maisha matakatifu. Mbinguni hawataenda waimba kwaya, mbinguni hawataenda waumini, hawataenda wahubiri wa injili, hawataenda watu fulani. Mbinguni ya watakatifu peke yao. Ikiwa unaimba unahubiri kama mimi, lakini kuna dhambi za sirini, my friend, mbingu hazikutambui my friend. Haijalishi wewe ndio mwimbaji unayetegemewa kwenye kwaya yenu, hiyo Mungu hataki kuelewa. Na ndio maana Biblia imesema kwamba siku ile ya mwisho kuna watu watasema, Baba, tulitoa pepo kwa jina lako, tulitoa mapepo majini, tuliomba kwa jina, mbona atawaambia sikuwatambua, kwa kuwa mliyafanya yote hayo, lakini uhusiano wangu na ninyi ulikuwa zero. Muujiza wa kwanza wewe uliyekuja mahali hapa, usiumekuja hapa kwa sababu una ugonjwa. Muujiza wa kwanza, tamani usiondoke bila kusamehewa.
Tamani usiondoke bila kusamehewa dhambi zako. Huu ndio muujiza wa kwanza. Anasema akusamehe dhambi zako, maovu yako, na akuponya magonjwa yako yote. Cha kwanza ni kusamehewa, cha pili ni kuponywa. Kama umekuja hapa my friend, umeleta tu kichwa ili uwekee mkono upone, halafu uhusiano wako na Mungu ni sifuri, my friend. Hatujakusaidia chochote. Yaani mimi nikikuombea hapo kapona, alafu uhusiano wako na Mungu uko sifuri, sijakusaidia bado. Sijakusaidia. Haleluya. Msaada wa kwanza unaohitaji ni Yesu Kristo. Na Yesu akikuchunguza, akikuangalia ndani, inawezekana tukikuona tunakuona kama ni binti smart, ni binti ambaye umeokoka kweli kweli, lakini ndani umeoza, ndani umechakaa, ndani umechafuka. Kuna mambo ya siri unayofanya. Sikia nikwambie, mmoja ya watu ambao watajikuta wengi jehanamu ni watu wanaojiita tunaenda kanisani, ni watu wanaojiita sisi ni wanakwaya, sisi ni wahubiri, sisi ni watu fulani. Wengi watajikuta jehanamu kwa sababu wanahisi ya kwamba Mungu huwa anaangalia tu ule utumishi wanaofanya. Wanasahau ya kwamba Mungu anaangalia mahusiano yake na wewe. Mungu anaangalia utakatifu uliomo ndani yako. Kinachokupa uthamani mbele za Mungu si kwa sababu una sauti ya tano au sauti ya kwanza nzuri kupita wote. Kinachokupa uthamani, kinachonipa uthamani mimi sio kushika mic na kuhubiri. Uthamani wangu mbele za Mungu ni uhusiano wangu mimi na Mungu, ni uhakika nilionao ndani ya kwamba hata nikifa hapa mbinguni naingia. Acha nikupe maana ya wokovu. Hii ni maana ya wokovu ambayo Mungu alinipa mimi. Akaniambia, mwanangu Fanueli, wokovu sio tu kuja kupiga magoti na kusema Yesu nipo tayari. Sikia nikwambie, wokovu sio kuja kanisani, wokovu sio kuimba kwaya, wokovu sio kuhubiri injili, wokovu sio kuja ibadani. Wokovu maana yake ni kuwa na hakika ya kwamba Yesu akitokea sasa, sio kesho, sasa hivi, au nikafa sasa hivi, ni moja kwa moja mbinguni. Wewe ndio umeokoka. Kama uko hapa bado una mashaka, ukiambiwa Yesu akija hapa au ukafa unaingia mbinguni, unaanza inawezekana au unaanza yani ukishaanza okoka leo hapa, njoo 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 uokoke, usiondoke bila kuokoka. Hii haijalishi unaimba kwaya, unahubiri, kama una uhakika ndani ya kwamba nikifa hapa leo au Yesu akarudi naingia mbinguni, hujaokoka bado, bado. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na ndio maana wengi wamejificha kwenye madini, wamejificha kwenye vikundi fulani, vikundi vya kina mama, vya vijana, vya kwaya. Wamejificha kule, lakini kuna dhambi za siri wanafanya, kuna uchafu wanafanya silini. Iwe ukiwa hapa kanisani tunakuona kweli ni smart, upo vizuri, yani kama vile Mungu akija naanza na wewe kuondoka, lakini kumbe ndani umeosa, ndani ufai. Kuna mambo unafanya sirini bila mtu kukuona. Kuna dhambi unaifanya hata mume wako haijui kama unaifanya. Kuna dhambi unafanya hata mke wako hajui kama unafanya. Uhakika ni leo ya kwamba bado rehema ipo katika jina la Yesu. Bado mlango wa neema hujafungwa. Usikubali uondoke. Huenda leo ndo ikaa mwisho wako, kesho usikuone. Kubali leo uokoke katika jina la Yesu. Siku moja tunahubiri sehemu moja, akaja kijana mmoja akaanza kututukana, akaanza kusema nyie acheni mambo yenu hayo, mnahubiri vitu gani hivyo? Yule kijana, wakati tulikuwa mtaani, wakati anazungumza maneno, alipomaliza kuongea kijana akaondoka. Alipoondoka amekatiza tu barabara, tuko kama pale, amekatiza barabara hapo hapo alipitiwa na gari fya. Habari yake ikaishia hapo. Habari yake ikaishia hapo. Alituambia, mbona mnahubiri vitu gani? Mnapoteza muda, mnatupigia makelele. Watu wa Mungu, unapoona vyombo hivi, hizi ni pesa zimemwagika hapa, na ni kwa ajili ya wewe mwenyewe uliyeko mahali hapa. Tumetoka majumbani kwetu, Mimi nimeajiriwa kwenye kampuni, nimeacha kazi sasa hivi. Kuna vitu huenda kuna marupurupu huenda ningepewa wiki hii, lakini haya marupurupu nimeyaacha. Nije nikwambia kwamba Yesu anakupenda. Tumeacha vyote, tumekuja mahali hapa. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, si kwamba hatupendi familia zetu, si kwamba hatupendi ndugu zetu, lakini tumewaacha nyumbani. Tumekuja kwa ajili ya mtu mmoja Msungua. Mama uliyeko mahali hapa, usiondoke bila kupatana na Yesu. Hakuna usalama nje na Yesu. Nje na Yesu huko kuna simba, nje na Yesu kuna magagura huko yatakumeza. Nje na Yesu ni hatari, mtu wa Mungu. Usalama upo kwa Yesu Kristo. Kama hauna uhakika leo ya kwamba nikifa hapa hapa naingia mbinguni au nabaki, okoka leo katika jina la Yesu. Hii haijalishi unaimba kwaya, kama uhakika hauna ndani ya kwamba nikifa na unaenda wapi, okoka leo tena katika jina la Yesu. Jambo la pili, anakupa amani. Haleluya. Nisomee Yohana 14:27. Yohana 14:27. Jambo la kwanza nimesema, ukiokoka Yesu anakusamehe dhambi zako. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3:19 anasema, tubuni basi mrejee ili muweze kusamehewa uovu wenu wote. Lakini pia anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekeza mbele zangu na kuisikia sauti yangu na kuyafanya yote niliyoambia wafanye, mimi nitawasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unaona issue, yani issue ya kuponywa ni issue ya pili kwenye kila eneo. Issue ya kwanza ni kusamehewa dhambi. Usume kuja hapa kwa sababu na ugonjwa fulani alafu umtaki Yesu. Unajua dunia ya sasa watu wanataka vitu vya Yesu ila Yesu hawamtaki. Hiyo ndio changamoto. Kinachokupa mateso kila mwaka yaishi kwako ni kwa sababu unataka vitu vya Yesu ila haumtaki Yesu. Tungetangaza hapa kwamba tunagawa mafuta ya upako. Hii, yani watu wangekaa mpaka kule, lakini tumetangaza tunamhubiri Yesu, tukupatie Yesu. Nisikilize, muujiza wowote utakaopokea pasipo Yesu ndani yako, huo ni muujiza wa dakika chache sana, ni muujiza wa siku chache sana. Aliyekusaidia sio yule aliyekuombea ukapona ugonjwa. Aliyekusaidia ni yule aliyekupa Yesu mponya magonjwa. Kwa sababu akikupa Yesu Kristo ukakaa ndani, akakaa ndani yako, alafu akakuombea na ukapona, manake Yesu atakachokifanya kwa kuwa yumo ndani yako hataruhusu ule ugonjwa urudi ndani yako. Lakini kama akikupa tu uponyaji akakunyima Yesu, kinachofanyika unaupokea ule uponyaji, baada ya siku mbili tatu, wiki moja, ule ugonjwa kwa kuwa hauna kitu, ule uponyaji, ule muujiza kwa kuwa hakuna kitu ndani yako kinachousimamia, kinachousikilia ndani yako, ule uponyaji, ule muujiza unatoka. Yale uliyokuwa nayo yanarudi tena. Nakumbuka Biblia imesema kwamba pepo limtokapo mtu huenda linazunguka zunguka, likikuta umeandaa tena mazingira, Biblia imesema linachukua mengine saba yenye nguvu. Kama ulikuwa na kifua kinakuuma kidogo, ukishaombewa ile roho ikatoka, ikirudi tena inakuja na spidi 100. Na Biblia imesema hali ya mtu ya kwanza ya mwisho inakuwa ni mbaya zaidi kuliko ya kwanza, kwa sababu likishatoka ndani yako linachukua mengine saba yenye nguvu kuliko lenyewe, linaingia ndani yako. Mtu wa Mungu, unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu kwenye familia yako. Mama yangu uliyeko mahali hapa, hakuna atakayetetea watoto wako. Unahitaji kuwaweka mbele za Yesu Kristo. Unaotuona mahali hapa, kuna mama yangu ambaye alikuwa halali usiku, nilikuwa nikisikia akiomba kwa ajili ya Fanuel, mimi hapa ili nimjue Kristo. Watoto umewazaa katika Mwili, usipowazaa katika roho tena, usipowakabidhi Yesu Kristo, na kwambia watakuwa makahaba ili eneo mpaka kuchanganyikiwa. Habari njema ni kwamba huruma za Mungu bado hazijakoma. Habari njema ni kwamba Yesu bado anakupenda, mtu wa Msungua. Binti, Yesu bado anakupenda. Mama yangu, bado Yesu anakupenda, wala huruma zake hazijakoma. Haijalishi umefanya mangapi silini, haijalishi nje unaonekana ni safi, lakini ndani kuna machafuko. Yesu bado rehema zake zipo siku ya leo. Usikubali kuondoka hapa na hiyo shida, usikubali kuondoka hapa na hayo mateso, usikubali kuondoka hapa na hayo matatizo. Yesu mtenda miujiza, Yesu anayesamehe yupo leo katika jina Yesu. Sema amina kama uko mahali hapa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anakupa amani. Nisomee haraka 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 haraka.
Yohana 14 mstari wa 27.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, amani na waachieni.
Linasemaje? Anasema wakati Yesu anakaribia kuondoka duniani, akakaa na wanafunzi wake, akawaambia kitu hiki hapa. Akasema amani na waachieni. Ehe.
Amani yangu nawapa.
Akasema amani yangu ninawapa. Ehe.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Nikatambua kwamba kuna aina mbili za amani.
Sawa.
Hizi mbili.
Yes.
Kuna amani inayotolewa na wanadamu na dunia, kuna amani inayotolewa na Yesu Kristo.
Yes.
Yeye anasema amani nitoayo mimi si kama wanadamu watoavyo. Nisikilize, polisi wanaweza kukupa amani ya kukulinda na jambazi asije nyumbani kwako. Polisi anaweza kukulinda na kitu na maadui wa kimwili, lakini polisi hawezi kukulinda na pepo. Polisi hawezi kuzuia mchawi kuja kwako. Jeshi la polisi haliwezi kuzuia mapepo, maroho ya kifamilia hawezi kuyazuia. Yeye analinda vitu vinavyoonekana, na maadui wakubwa wa mwanadamu sio wale wanaoonekana kwa macho. Maadui wakubwa kwako ni wale wa rohoni. Anayeweza kukupa amani juu ya hao maadui wa kiroho ni Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kama uko hapa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Hata kama mume wako amekuwa ni bouncer na kifua kama Goliati, kuna mambo hawezi kukulinda nayo, kuna amani hawezi kukupa. Hata kama una mke mrembo kiasi gani, kuna amani hawezi kukupa. Hii amani ni special, anaitoa Yesu. Anasema amani nitoayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Manake amani ya Yesu ni special, ni amani inayopita amani zingine zote. Yesu huyu akija kwako anarejesha furaha, akisha kusamehe anakupa amani. Kuna watu mko hapa, magonjwa yanayowatesa, presha ulionayo ni kwa sababu umejaza uchungu mwingi ndani yako. Hiyo presha imekataa kutoka, sio kwa sababu nani umerogwa, ni kwa sababu kuna machungu mengi ndani yako. Maisha yako hayana amani. Mpokee Yesu leo akupe amani katika jina la Yesu.
Yes.
Yesu akikupa amani haijali, yani haina haja tukuwekee mkono ili presha itoke. Yesu akishaingia ndani yako anarejesha amani, na kwa sababu hiyo presha imekaa kwa sababu kuna maumivu ndani yako, yale maumivu Yesu anayatoa, halafu unabaki salama katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tangu nimemjua Yesu sijawahi kuona akinipungukia. Tangu nimemjua Kristo Yesu sijawahi kuona akiniacha. Acha nikwambie kidogo kastori kadogo kwangu kadogo tu. Sikia nikwambie, wengine tuko mahali hapa, kama asingelikuwa Yesu sidhani kama tungelikuwa hivi. Kila mhubiri ametoa historia yake. Mmoja akasema alikuwa mganga wa kienyeji, mwingine akasema alikuwa ni mshirikina. Mimi nilikuwa mwizi, mwizi hatari sana. Mimi nimewahi kumfilisi mamangu mtaji wote ukaisha, wote wote nikaiba.
Ndio.
Lakini nilipokutana na mwamba Yesu Kristo, huenda leo ningelikuwa nishachomwa moto, nishateketezwa na moto. Lakini ashukuriwe Yesu akaniwahi, akanikamata. Aliponikamata akaniambia, mwanangu njoo, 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 njoo. Acha nikwambie mtu wa Mungu, kuna mambo tumepitia, kuna vita tumepitia. Kama tusingelikuwa Kuwa na Yesu tungelipotea zamani, tungelikuwa tushaenda tushapotea. Sikia nikwambie, kuna mazingira Mungu amenipitisha ambayo kama Yesu asingelikuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ningekuwa na wokovu kama wa kwako wa kubipu bipu. Ningeshaacha wokovu. 2029, 2019, baada ya kumaliza form 4, Mungu akanitokea akaniambia, babangu alikuwa ni askofu, akaniambia mwanangu, babako namchukua, muda wake wa kuondoka mbinguni umefika. Nikamwambia Mungu, hapana, usimtoe hapa, usimchukue. Nikasema bado ninamhitaji, kwa sababu nilikuwa napima miaka kama 5 mbele nitakuwa nishamaliza chuo. Nikamwambia Mungu, mpe miaka mingapi? 5 angalau. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mungu akaniambia sawa. Baada ya kutoka form 4, matokeo yalipokuja, nimeenda form 5. Nimesomea Kakonko Kigoma. Nilipoondoka pale, Mungu akanitokea akaniambia, mwanangu, saa ya babako kuondoka imefika. Mimi nilimwambia Mungu, chochote kitakachomkuta babangu na mama yangu kisimkute chochote mimi bila kujua. Haleluya. Mimi babangu akiumwa au mama, ilikuwa sio mpaka nipigiwe simu. Nilikuwa najua. Baba akiugua ugonjwa wote mimi naelewa. Haleluya. Hilo ndilo agano nilikuwa nimeweka na Mungu wangu. Mungu, baba yangu na mama yangu wasipate changamoto yoyote mimi bila kujua. So wapo Morogoro, mimi nipo Kigoma. Mungu akaniambia mwanangu namchukua. Mara ya pili nikakataa. Mara ya tatu siku hiyo Mungu akani, na ilikuwa kila akiniambia kuwa babako namchukua, nikiamka asubuhi nikiazima simu kwa mwalimu, nikipiga naambia babako alikuwa hoi sana, alikuwa na hali mbaya sana. Haleluya. Haleluya. Mara ya tatu sauti kanijia tena, nimetoka maombi kila siku, ilikuwa nikitoka tu maombi ya usiku, Mungu ananiambia mwanangu, namchukua babako. Imefika saa 10, nimetoka maombi, nilikuwa naanza saa 8 mpaka saa 10. Imefika saa 10 nimeenda kulala shuleni bwenini. Nimefika kitandani, Mungu akaniambia mwanangu, ni saa ya baba yako kuondoka. Yaani hii ukatae ukubali, baba yako namchukua. Nikamwambia Mungu, no, tulikubaliana miaka 5, kwa nini unataka umchukue? Tulibishana kuanzia saa 10 mpaka saa 11 kamili. Imefika saa 11 kamili, nikamwambia Mungu basi. Nimeamka asubuhi, kipindi cha kwanza cha saa 2 akaja mkuu wa shule. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu akaniambia mwanangu, nataka nikuonyeshe ujasiri, nataka nikutengeneze kwenye haya mazingira. Mambo ambayo hujawahi kuyasikia wala hujawahi kuona nikimfanyia mtu. Nikapewa sharti moja. Mungu akaniambia nataka usitoe chozi hata moja. Babako namchukua na kufa, lakini usitoe chozi hata moja. Watu wa Mungu, unapotuona mahali hapa, kuna mazingira tumepitishwa na Mungu. Mungu akitutengeneza, kama tungekuwa na wokovu wa kubipu bipu, huo wokovu ambao hata kuja kwenye kwaya mpaka tukupigie simu. Wewe ni mwimbaji, kuja kwenye praise mpaka tukupigie simu. My friend, kama ningekuwa na wokovu kama huo, ningelishaacha wokovu. Mungu akaniambia mwanangu, hauruhusi kutoa chozi hata moja. Ni babako aliyekuzaa. Nimeamka asubuhi, mwalimu mkuu akaja akaniita, akaniambia mwanangu, unaishi wapi? Nikasema naishi Morogoro. Okay. Babako anafanya kazi gani? Babangu ni pastor, ni askofu. Akaniambia sasa babako anaumwa, uende nyumbani. Nikamwambia no, baba amekufa, nipe barua niondoke wapi? Nyumbani. So nimefika nyumbani, Mungu akaniambia usitoe chozi hata moja. Na akaniambia kwamba wewe ndo nataka uwe faraja kwa watu wengine. Yaani mimi ndo nifanye kazi ya kutuliza ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu wote, niwaambie nyamaza kimya, na sitaki kulia chozi hata moja. Nisikilize mtu wa Mungu, inahitaji upendo wa kweli wa Kristo, inahitaji kumshika Yesu kweli kweli. Wewe uko mahali hapa, ukipitishwa tu, ukisikia tu kichomi unaacha kwaya, ukisikia tu kichomi unaacha ibada, ukisikia tu mfani kakusema unasema nimesusa kanisani. Yesu anakutaka leo uokoke, waache huo upuzi katika jina la Yesu. Sema amina kama uko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Hii ni saa ambayo hatutaishia tu kuitwa ni watu wa dini fulani. Yesu anakutaka uishi maisha matakatifu, maisha ya kuacha uovu, maisha ya kusimama na Mungu, maisha ambayo si mpaka Kubembeleze kumtafuta Bwana. Sema amina kama uko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Akaniambia, mwanangu, hauruhusi kulia. Nimefika nyumbani pale nakuta ndugu zangu wanalia, lakini kila chozi likitaka kuja, yani kama nilikuwa natembea na malaika, namsikia natembea naye ananiambia nilikwambiaje yani kila chozi likitaka kuja naambiwa kimya, usifanye kitu kama hicho. Haleluya. Ule msiba, nimefika nyumbani. Baada ya hapo wakasema tukamchukue baba hospitali. Ndugu zangu wote wakakataa, wakasema hatuendi. Nikasikia sauti niambia, mwanangu nakutuma, nenda. Go! Nalazimishwa. Nisikilize mtu wa Mungu, kizazi hiki Mungu anakutaka. Kama umesimama kwenye uimbaji, simama kweli kweli, acha michanganyo michanganyo, acha mizunguko zunguko. Kama umeamua kumchagua Yesu, simama na Yesu. Kama umeamua kuchagua shetani, basi kaa na shetani. Lakini habari njema, bado rehema za Yesu zipo, bado msaada wa Yesu upo, bado Yesu anaita watakaotaka kuja kwake. Aheri leo usiondoke hapa bila kumpokea Yesu. Simama juu katika jina la Yesu. Simama juu. Simama juu, simama juu. Simama juu. Simama juu. Mshike jirani yako mkono. Mshike jirani yako mkono. Alafu njoo naye hapa tuombe. Njoo, njoo tu, njoo, njoo. Njoo haraka haraka, njoo haraka haraka. Usiondoke nyumbani. Kuna zawadi kubwa Mungu ameandaa kwa ajili yako siku ya leo. Wewe njoo tu, wewe njoo tu, njoo tu. Njoo haraka haraka. Shana makatalaba. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu. Sogea, sogea. Nyuma, nyuma, nyuma kidogo.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema. Njoo, njoo, usibaki, usibaki.
inanena mema,
Wewe brother, njoo, njoo. Wewe njoo tu, wewe njoo, njoo. Ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu. Usiondoke mamangu, usiondoke.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ina mikono yako juu. Mema.
inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena,
Fumba macho yako. Damu inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema,
Nakusubiria uliyekaa huko. Njoo, njoo tu.
inanena,
Damu inanena mema.
inanena mema, inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Damu yasamehe dhambi.
yasamehe dhambi,
Damu yasamehe dhambi.
yasamehe dhambi,
Damu yasamehe.
yasamehe dhambi, damu yasamehe dhambi,
Oh. Damu inanena mema.
inanena mema, inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema.
Fumba macho yako, fumba macho yako.
Shanda
Alafu inamisha kichwa. Shusha mikono, inamisha kichwa, inamisha kichwa.
lakatala brakata skatala
Nimetoa sentensi maana ya wokovu. Nikasema wokovu sio kuja kanisani, wokovu sio kuja ibadani, wokovu sio kuimba wala kutumika.
zegedebelegadebashatala
Wokovu ni kuwa na uhakika ya kwamba Yesu akitokea sasa hivi au nikafa ninaelekea mbinguni. Sibaki mahali hapa. Yawezekana umeishi, yawezekana uliwahi kuokoka, lakini kuna maisha ambayo unayaishi machafu. Una mambo ambayo umeyafanya kwa siri, unayafanya kwa siri, lakini unaimba, lakini unatumika. Aheri leo upatane tena na Yesu. Wengine mnaimba, tumeonekana vizuri, lakini Mungu ameshawakataa zamani sana. Roho yako unaijua mwenyewe. Kama uko mahali hapa na Unashuhudiwa ndani ya kwamba sina uhakika ya kwamba Yesu akitokea hapa mimi naondoka.
shana maskata
Na baada hapa tutafanya maombi ya dakika chache ya moto. Leo sitaita mtu hapa, lakini hapo hapo ulipo, tutakapoanza kuwasha moto hapa, hakuna ugonjwa utakaosalia kwenye maisha yako. Hakuna kifungo cha familia kitakachosalia ndani yako. Lakini nataka niwasaidie kwanza hawa ambao wanasema mimi si, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako. Mimi sina uhakika ya kwamba Yesu akitokea hapa, sina hakika ya kwamba ninaenda mbinguni. Naomba bila kulazimishwa wala bila kumwangalia, upo na mume wako, upo na mchungaji wako, kiongozi wako wa dini, kiongozi wako wa jimbo, wa parish, wa nini, unasema mimi sina uhakika ya kwamba Yesu akitokea hapa naenda mbinguni. Inua mkono wako taratibu hapo ulipo, inua mkono wako niuone vizuri. Unasema sina uhakika ya kwamba Yesu akitokea hapa naenda mbinguni. Naomba nione mkono wako mtu wa Mungu. Inua vizuri kabisa kwa ishara ya kusalenda kwamba Mungu, mimi nahitaji msaada wako. Ni kweli huenda ninaingia kanisani, lakini kuna mambo ya siri nafanya ambayo hayakupendezi. Inua mkono wako. Inua mkono wako juu. Jipatanisha na Yesu tena. Wakati umeinua mkono wako, usiushushe, usiushushe. Njoo nao hivyo hivyo hapa mbele. Njoo hivyo hivyo, usishushe mkono wako. Njoo mbele hapa, njoo, njoo, njoo. Njoo. Watoto msogee pembeni, nitawaombea baadaye. Sogea pembeni. Nataka watu wazima hawa. Usishushe mkono. Inua hivyo hivyo. Njoo, njoo hivyo hivyo, njoo, njoo mbele. Njoo tu mbele, njoo, njoo. Njoo mbele. Njoo tu mbele. Haraka, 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 haraka. Ndio tumeenda sana. Njoo, nakusubiria, nakusubiria. Nakusubiria. Moyo wako unaujua mwenyewe. Yaani sio mpaka tupitie kipimo cha kuangalia kama huyu mtu. Unajua mimi Yesu akitokea hapa, yani nina asilimia chache ya kama naondoka au nabaki. Huna uhakika. Inua mkono wako juu. Alafu njoo, mama anakuona kule mbele nyuma. Njoo, njoo tu, njoo dadangu, njoo. Njoo dadangu, usiogope. Wewe njoo tu, njoo. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Yaani tutafanya yote, lakini muujiza wa kwanza ni kusamehewa dhambi. Ukishasamehewa ndo uponywe sasa. Baada ya hapa tutawasha moto mahali hapa dakika chache, lakini zitakuwa ni za maangamizo. Kila kifungo cha kifamilia cha ukoo kinakuachia katika jina la Yesu. Asante. Kaa hapo. Alafu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Alafu rudia maneno haya taratibu. Taratibu. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Mkono wako mmoja weka kifuani, mwingine weka juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umelituma neno lako ili liniondoe kwenye maangamizi, liniondoe kwenye mateso, liniondoe kwenye mashtaka ambayo shetani ananishtaki mbele zako. Bwana Yesu, mimi ninakiri mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mchafu, nimefanya uovu mbele zako Bwana. Bwana Yesu, ninatubu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike tena kwenye kitabu cha uzima. Yesu, kuanzia sasa ninakuruhusu ndani yangu, ingia ndani yangu, weka makao ndani yangu, ingia kwenye moyo wangu, tawala moyo wangu, tawala mwili wangu, tawala roho yangu, tawala nafsi yangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa namkataa shetani na kila uchafu aliyoweka ndani yangu katika jina la Yesu. Shetani, nimekukataa kuanzia leo, nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Piga makofi kwa ajili ya watu hawa, watu wa Mungu. Haya. Mbingu zinashangilia kwa ajili ya watu hawa. Alafu inua mikono yako wote, inua mikono yako juu wote, wote. Wote. Wewe uliyekaa, njoo tu, njoo tu mbele, njoo tu mbele, njoo tu mbele. Nataka nikupe dakika chache.
Hizi dakika chache, mtu wa Mungu, nisikilize. Muujiza wako sio mpaka uwekewe mkono. Kuna mtu utawekewa mkono ila hapo hapo ulipo. Amen. Na baada ya maombi haya, we kile ambacho ulikuwa huwezi, ile changamoto uliyokuwa nayo, wewe angalia hilo eneo kama bado lipo, au utalikuta. Niangalie sasa mahali hapa, niangalie hapa, niangalie hapa. Kuna vitu kwenye maisha yako havitaondoka kwa kuwekewa mkono. Amen. Kuna vitu ili vikuachie kwenye maisha yako ni mpaka wewe mwenyewe useme, shetani, sasa inatosha. Mimi ni mwana wa Mungu, hautakiwi kunionea. Amen. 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 Kuna misingi iliyokamata ili eneo. Hii misingi ili ing'oke, ni lazima ninyi mlioko ili eneo mkasirike. Mseme, shetani, umetuzungusha zungusha sana.
Yes.
Umeharibu sana watoto wetu.
Ndio.
Umeharibu sana makanisa. Umeharibu kiroho wetu.
Ndio.
Sasa inatosha.
Imetosha. Enough.
Amen. Amen. Nisikilize, nisikilize. Maombi ambayo utaomba wewe yana nguvu kubwa sana kuliko ambayo nitakuombea mimi hapa.
Ndio.
Nataka sasa hivi mimi najua kuna vitu ndani yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako vinakutesa. Sasa hivyo vitu nataka leo wewe mwenyewe viambie inatosha.
Tosha.
Na ili vitoke, sio yale maombi baba unajua. Hajui sasa, hajui. Inabidi umwambie.
Unajua wewe.
Yaani wewe ndo unajua, yeye hajui. Leo mwambie. Kuna wengine mko mahali hapa, kuna vifungo vimeanza kwa babu alikuwa na huo ugonjwa, bibi anao, shangazi, mjomba, nani, baba, na wewe unao. My friend, huo ugonjwa sio wa kawaida.
Unapaswa kukataa.
Huu inabidi ukatae wewe. So mahali hapa kila mmoja ni mwanajeshi. Amen? Amen? Hata mimi nina ya kwangu ya kuombea. Amen? Kwa hapa simwombee mtu, nataka usimame wewe kama wewe. Yaani kama ni madola, kamata tumbo, liambie shetani, umenitesa sana. Sasa basi.
Ndio.
Amen.
Yes.
Baada haya maombi haya, nataka usiombe maombi ya kidini yale uliyozoea baba katika no. Haya ni maombi ya vita. Ili shetani akuachie, sio kumwambia shetani, unajua shetani, niachie, niachie. Hakuachii sasa. Ili akuachie ni pale utakamwambia shetani, mimi sio mtani wako, niachie sasa hivi katika jina la Yesu. Nataka nione majasusi ya moto, nataka pachafuke mahali hapa. Amen. Amen. Nisikize, vita, hakuna anayepigana vita akiwa amesimama hivi. Kuna mwanajeshi ambaye ameenda vitani ameshika bunduki hivi. Vitani huwa yani, ukisema na vunja, vunja kweli. Ukisema na kukanyaga shetani uliyekamata mume wangu, toka, achia. Yani unatumia vitendo. Hiyo ndio maana ya vita. Amen. So hapa nataka tukianza maombi hapa, usiombe yale maombi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya ni maombi ya vita. Mwingine mko mahali hapa, ndoa yako ina matatizo, ina shida. Hiyo ndoa nataka uichomoe leo katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Nitakuongoza maombi ya vita. Alafu nataka, yani ikiwezekana wewe nenda pa kule. Wewe si yani vunja kama shetani uliyekamata huko kwetu. Achia haraka, achia. Nataka uwashe moto. Yani mpaka shetani mwenyewe akukome. Unanielewa vizuri? Tupo tayari kuomba?
Ndio.
Tupo tayari kuomba?
Ndio.
Ninyi wa bibi nyie, nina kesi na nyie. Acheni kuomba kibibi bibi hapa. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni kijana. So nataka uchukue vile ulivyo ndani kiroho, uombe hivyo. Usome omba. Una wajukuu zako wengine ni wahuni, ni makahaba huko. Wakamate, waambie paka huko. Mama, sikili kwambie, mama, umezaa watoto kwenye mwili. Usipowazaa rohoni, shetani atawazaa vizuri vizuri. Haleluya. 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 Kanuni ya kutoomba, usipoomba utakuwa ombaomba wa maombi. Na ndio maana kila mtumishi anayekuja unapeleka kichwa mpaka umeshaota kipara cha kuwekewa mkono. Leo ili hao ya kuachie, yaambie leo inatosha. Binti una miaka 35, hata anayepiga mrusi kwenu umuoni. Hiyo ni pepo, niambie kuanzia leo anakuja mme katika Yesu. Mashujaa mko mahali hapa.
Ina mikono juu. I say, sitaki uombe kibrazameni hapa. Usiombe kisistadu. Haya ni maombi ya vita. Yaani hii tukiondoka hapa kesho utuoni hapa. Amen. Tumekuja tukusaidie. Nataka tuombe maombi ya vita. Yaani shambulia. Yaani kamata ufalme wako. Iambie, yaani kama watoto watatu, waambie nakamata mwanangu wa tatu, mwanangu wa pili, namkamata, namweka chini ya moto wa Roho Mtakatifu. Yaani wakakamata familia yako yote, ikabidhi kwa Yesu. Kamata ndoa yako, iambie shetani, hautakamata ndoa yangu katika jina la Yesu. Hautavuruga watoto wangu katika jina Yesu.
Yes.
Mashujaa mpo?
Yes.
Mashujaa mpo?
Tupo.
Mashujaa mpo?
Tupo.
Mashujaa mpo?
Tupo.
Nataka uombe my friend. Amen. Ina mikono yako juu. Na mashemasi, naombeni muwe macho. Amen. Sitaki mtu aumie. Hapa inataka itokee ambush isiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Kwa mashemasi na vijana wangu muweni makini sana, watu wasiumie. Sasa ninyi hapa sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma ili tubaki na nafasi hapa mbele. Tukianza, nikisema anza kuomba, yani shambulia, wewe nenda paka kule, yani kamata, na kamata mume wangu kwa jina la Yesu, roho ya ulevi na ivuruga. Yani hakikisha kila tatizo kwenye familia yako leo hauiachi. Amen.
Ndio.
Amen. Leo tunafanya maangamizi, kesho ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Leo tunasafisha familia, tunasafisha koo zetu bila kutumia mafuta ya upako, ni jina la Yesu peke yake. Ina mikono yako juu. Watu wa vyombo twende pamoja, yani nataka tuwashe moto. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wewe mwanajeshi anaombaga hivyo. Kasirika my friend, kasirika. Usikubali unaonewa kila siku, unaombewa kila muda, kila mhubiri anakuja unaombewa. Fika hatua kataa hiyo hali. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Nimetambua.
Nimetambua.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Wewe ni mwamba.
Wewe ni mwamba.
Nimetambua.
Nimetambua.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Katika wewe.
Katika wewe.
Kuna uzima.
Kuna uzima.
Katika wewe.
Katika wewe.
Kuna uponyaji.
Kuna uponyaji.
Katika wewe.
Katika wewe.
Kuna kufunguliwa.
Kuna kufunguliwa.
Yesu.
Yesu.
Ninatubu mbele zako.
Mbele zako.
Unirehemu mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu.
Unirehemu. Familia yangu. Ndugu zangu.
Kuanzia sasa, nasimama kama mwokozi wa maisha yangu, nasimama kama mwokozi wa familia yangu, nasimama kama mwokozi wa uzao wangu.
Kuanzia sasa. Nasimama kama mwokozi wa maisha yangu. Nasimama mwokozi wa familia yangu. Nasimama mwokozi wa uzao wangu.
Kuanzia sasa ninaamuru kila madhabahu ya kuzimu iliyokamata familia yangu, ninaamuru fire!
Kuanzia sasa. Ninaamuru kila madhabahu ya kuzimu iliyokamata familia yangu. Ninaamuru
Fire! Kasirika, kasirika. Sema fire!
Fire!
Fire! Fire! Fire! Kila roho iliyokamata familia yangu, kila roho inayonirudisha nyuma kiroho, ninatangaza kila dhambi inayoniangusha, ninatangaza kwa jina la Yesu, teketea, teketea, teketea.
Kila roho iliyokamata familia yangu, kila roho inayonirudisha nyuma Kiroho, Natangaza kila dhambi inayoniangusha, Natangaza jina la Yesu, Teketea, Teketea, Teketea.
Ninasimama kinyume na kila madhabahu za familia yangu, kila madhabahu za ukoo wangu, ninaziamuru fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaiokoa familia yangu, kila magonjwa yaliyokaa kwenye ukoo wetu, ninatangaza fire, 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 fire.
Kila madhabahu za ukoo wangu, Naziamuru Kwenye ukoo wetu, Natangaza
Kila roho, weka mikono kichwani, mikono kichwani. Sema kila roho iliyokamata maisha yangu, kila roho zilizokaa kunirudisha nyuma, ninatangaza fire, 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 moto, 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 moto. Haya, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, tembea, tembea, hebu haribu, haribu, haribu. Sakakaka. Nione mtu mmoja mwenye hasira. Haya makotaka. Shambulia, Ni wanajeshi, makamanda wa Bwana, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Shama mama. Penana mama saka. Fire.
Kina mama, kina baba, washa moto.
Fire.
Yatatata. Ay, ay, ay. Inawaka moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto.
Shakata pakata pakata.
Washa, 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 washa.
Shakata kata.
Moto kila eneo, moto kwenye mifugo, moto kwenye familia, moto kwenye uchumi, moto kwenye ukoo, moto kwenye tabia, moto kwenye afya, moto, moto. Shayagadabaraba. Imetosha, imetosha. Yekekekeke, yekekekeke, yakapa, kataya. Tunaachia kimbunga hicho, kimbunga hicho, kimbunga kwenye huduma yangu, kwenye kazi zangu, kwenye biashara, kwenye familia, kwa watoto. Ni moto, ni moto, moto kila eneo, moto kila eneo, moto kila eneo, moto kila eneo, moto kila eneo. Aya, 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 aya. Moto kila eneo. Mataya daba. Yekekekekeke. Makopo.
Majeshi, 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 majeshi,
Ya ta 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 ta. Ta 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 ta. Ni moto, ni moto, ni moto unapenya, moto unapenya, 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 penya, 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 penya,
Mnajua kuimba sana. Kanisa leo ni saa ya kuamka. Amka kanisa. Church wake up, church wake up, church wake up.
Yes. Fire.
Kanisa leo wanaimba sana, lakini maombi hakuna.
Fire. Fire.
Nimetangaza haya haya haya, ja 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 ja.
Fire. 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 Yes. Shabala. Zekete. Zekete. Fire. Fire.
Sikia, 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 sikia. Inua mikono yako juu. Biblia imesema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa. Kuna watu mko mahali hapa lakini mmeshaibiwa. Yaani hauko mahali hapa. Tunakuona uko mahali hapa lakini umeibiwa. Wengine kuna baraka nyingi. Shakata. Kuna baraka ambazo Mungu amekuahidia lakini adui ameziba. Wengine mko mahali hapa ni wainjilisti wakubwa lakini adui ameshateka ile neema yako juu yako. Amechukua. Wengine mko mahali hapa Mungu amewaandikia kuwa waimbaji wakubwa lakini kuzimu imeshastopisha, imeshakamata. Nataka kuanzia hasa, nataka kuambia shetani, chochote ulichoiba na kirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unajua sijamuona mtu anayemaanisha. My friend, vitu havitokei hivi hivi, havitokei hivi hivi. Unapoona hatuumwi umwi ovyo ovyo, unapoona tunatembea kwenye neema ya kiungu ya kiafya, ni kwa sababu kuna mahali tumeamua kuomba. Kuna mtu yuko hapo una matatizo, kuna dhambi na kuangusha kila siku, lakini akamwambia uombe, nataka uombe, uombe, uombe kwa jina la Yesu. Hey! Ndio mikono yako juu. Nimesema acha ublazameni hapa. Wadijwe, acha usistadu hapa. Nataka uombe, acha masiara. Familia yenu haiendelei mbele. Babu yako ilikuwa maskini, wewe ni maskini, baba yako maskini, shangazi maskini. Nataka ukatae leo kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu amekuahidi baraka, ameahidi baraka juu yako. Kwa nini maskini? Ina mikono yako juu. Nataka nikupe raundi ya pili hii. Acha masiara, omba, kataa, mwambie Mungu narudisha chochote ambacho shetani ameiba, kimeibiwa kwenye familia yangu, ndoa yangu, huduma yangu. Wengine mko mahali hapa unajitahidi sana kihuduma, lakini hupigi hatua, uko pale pale. Ni kwa sababu adui kuna kitu ameiba. Ina mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Maanisha, maanisha, my brother, maanisha. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ninatangaza, ninatangaza chochote kile, chochote kile kilichoibiwa kwenye maisha yangu, chochote kile ambacho adui amechukua kwenye familia yangu, kwenye huduma yangu, ninatangaza fire, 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 fire. Narudisha kila neema, kila baraka ambazo miungu ya Msungua imezuia. Ninaamuru miungu ya Msungua iliyokamata mafanikio, iliyokamata uchumi, iliyokamata afya, ninatangaza fire, fire, fire. Wakuu wa anga la Msungua, wakuu wa anga la Singida, ninawaangusha kwa jina la Yesu. Anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu. Ninaisimamisha, ninainua madhabahu ya Yesu kwenye maisha yangu, madhabahu ya Yesu Msungua, madhabahu ya Yesu Singida. Kuanzia sasa chochote kilichoibiwa kwenye maisha yangu, rudi, njoo, njoo, njoo. Kila baraka iliyozuiliwa kwenye maisha yangu, njoo, njoo, njoo. Kina mama waliokamatwa, kina mama walioibiwa, mabinti waliotekwa, walioibiwa na miungu ya Msungua, njoo, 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 njoo. Kila watu waliomezwa kwenye mashimo, ninawaamuru kokote waliko, njoo, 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 njoo.
Njoo!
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 Afya yangu iliyokamatwa na giza, ninaamuru kwa jina la Yesu, njoo!
Iliyokamatwa na giza, naamuru kwa jina la Yesu, Njoo!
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 Haya, shambulia, shambulia, washa, washa moto, washa. Haya, Ita, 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 ita.
Rudisha afya. Rudisha.
Rudisha.
Ita.
Sema naamuru.
Ita watoto.
Narudisha.
Ita ndugu.
Sakadaba.
Ita.
Yakadaba.
Ita.
Ndugu yako leo.
Ita. Ita mume. Ita mke.
Sema njoo.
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 Ita, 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 ita.
Njoo. Njoo. Huyo mume wako aliyeibiwa, ita, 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 ita.
Ita, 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 ita.
Sakadaba.
Ita.
Rakadada. Yetagada. Esiaka. Samakata.
Uchumi njoo.
Uchumi ita.
Afya njoo.
Ita, ita, ita.
Ndoa njoo.
Ita, ita, ita. Elimu yako ita.
Njoo.
Masomo ita.
Njoo.
Wanafunzi ita masomo.
Njoo.
Sabakadaba.
Rakapa.
Yakadabaka.
Taka.
Rakakakaka.
Tatai.
Sabakata.
Taida.
Miungu yamsumbua mliokamata
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia,
Kwa jina la Yesu.
wa Tanzania,
achia.
Achia.
Shipopopo.
Achia.
ninawaamuru kwa jina la Yesu.
Harua sapaya.
Achia. Njoo. Kwa jina la Yesu.
Njoo!
Kwa jina la Yesu.
Njoo! Shagadaba.
Achia.
Rakadaba.
Achia.
Waliokamatwa kwenye madonda ya tumbo, madonda ya tumbo yaliyokaa ndani yako, ninaamuru achia haraka, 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 achia haraka,
Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Rakoposakatatata. Shatatatatatatata.
Achia,
achia haraka, achia haraka.
Rababakatata.
achia, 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 achia.
Sha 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 sha, washa washa, sha sha sha, achia achia, achia achia, achia achia, sha sha sha, sha sha sha, sha sha sha, sha sha, washa washa washa, washa.
Yes. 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 Yes.
Msungua inaokolewa, msungua inaokolewa, msungua inaokolewa.
Yes.
Yesu, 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 sha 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 sha, sha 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 sha.
Karababababa. Kila mmoja weka mkono, weka vidole kwenye masikio yako. Weka vidole kwenye masikio. Weka vidole kwenye masikio. Masikio yaliyoibwa yanarudi sasa hivi.
Amen.
Masikio yaliyoibwa na adui hayasikii tena.
Yes.
Hayasikii Mungu.
Yes.
Hayasikii ibada.
Yes.
Hayasikii Yesu.
Kayabaka.
Masikio ambayo hayasikii neno la Mungu tena
Shana.
Yes.
yanarudi.
Yes.
Haya, anza kuita masikio ya rohoni.
Masikio.
Sema masikio ya rohoni njoo.
Masikio njoo.
Masikio ya rohoni njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo.
Njoo.
Haya, anza kuita alafu vifungo vinakatika.
Shera. Katakata. Wera.
Vifungo vinakatika.
Wera.
Vifungo vinakatika.
Ay, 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 ay.
Vifungo vinakatika. Vifungo vinakatika. Vinakatika.
Katika jina la Yesu.
Njoo masikio ya rohoni.
Kwata.
Njoo.
Kwata.
Uziwi, uziwi, uziwi wa kiroho.
Kwata. Kwa jina la Yesu.
Katika.
Kwa jina la Yesu.
Haribika.
Kwa jina la Yesu.
Uziwi wa kiroho.
Njoo.
Haribika.
Hey.
Haribika.
Hera.
Haribika.
Rapaka.
Haribika.
Kaima.
Haribika.
Rapaka.
Haribika.
Rapaka.
Haribika.
Rababa.
Haribika. Haribika.
Rababa.
Haribika. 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 Shakatapa.
Shaka.
Seketepeke.
Shaka.
Shakatapa. Shakatapaya. Se. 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 Toka kwenye masikio. Toka kwenye masikio.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwenye masikio. Kala maana gana maana gana.
Baba.
La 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 la.
Yakata bagada bada bagada bada ba.
La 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 la.
Weka mikono machoni.
Soto da bagada bada bada bagado rika pakoskate.
Weka kwenye macho yako.
Yes.
Fumba macho alafu weka kwenye macho yako.
Katakaya.
Macho yaliyoibwa na adui hayaoni Mungu tena.
Satakaya.
Karuza vila katoske vila.
Shatokosakata. Tatataiko.
Meskele venta labrila.
Mantos.
Hayaioni njia ya uzima tena. Hayaioni njia ya kanisa tena.
Woo! Yes.
Hayaioni njia ya kwenda kwenye maombi tena.
Hima. Yes.
Hayo macho yaliyoibwa leo tunayarudisha kwa moto wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Mahali yamefichwa narudi leo.
Hey, kata.
Mahali yamehifadhiwa narudi leo.
Yesu.
Kwenye vyungu yalivyohifadhiwa narudi leo.
Haya.
Tunapasua vyungu na macho yako yanarudi.
Kwa jina la Yesu.
Haya, anza kuomba macho yako yarudi.
Satakabakata.
Kotoroboko.
Shaka.
Ay, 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 ay. Achia sasa.
Hey.
Wewe uliyeshika macho, achia, achia.
Omba, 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 omba. Toka kwenye macho.
Rejesha macho yangu.
Shia macho. Shakata pere.
Shakata kata.
Shakata pere.
Nitaiona njia, ile njia Bwana.
Shakata pere. Shakata pere.
Rakataka.
Shakata pere.
Yakapakato.
Njoo.
Yepakata.
Kwa jina la Yesu.
Njoo. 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 Macho. Njoo. Kwa jina la Yesu.
Macho njoo.
Kwa jina la Yesu.
Njoo macho.
Njoo. Rakapa. Rakapa. Kwa jina la Yesu.
Rakana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Harabababa.
Shakata pere.
Yakatakata.
Macho yanarudi.
Shakatakata.
Macho yanarudi.
Yakatakata.
Macho yanarudi.
Yakatakata.
Siwezi kuviona, naviona kirahisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zile fursa ambazo sikuweza kuziona, shakata ile njia njema ambayo sikuiona, naiona leo. Macho yangu njoo, shakataya haya macho yanayoona uovu kama wema leo, shakata, shakata kwa jina la Yesu.
Weka mkono kichwani. Kuna watu shetani amekaa kwenye vichwa vyao.
Yes.
Unaweza kuongea hapa hata wiki nzima, alafu anaondoka yule yule, mambo yale yale yanaendelea kuendelea kwa maisha yake. Tunaenda kurudisha fahamu zilizoibwa na adui, fahamu zilizompoteza Mungu, fahamu zilizoibwa na uchawi wa mtu wa Msungua. Hizo fahamu zinatoka kwenye viringe, zinatoka kwenye madhabahu za wachawi na waganga. Kuna watu hapa fahamu zenu zimefichwa makaburini. Kwenye haya makaburi mnakozika watu.
Yes.
Wengine mlinyolewa nywele zikapotea.
Yes.
Leo tunarudisha hiyo taji ya utukufu kwenye kichwa chako. Wengine mliibiwa nywele zenu, waliwakata nywele wakahifadhi mahali fulani. Leo tunarudisha akili yako.
Yes.
Tunarudisha ufahamu wako. Tunarudisha uwezo wako wa kuelewa mambo. Tunarudisha. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ufahamu wangu, akili yangu.
Ufahamu wangu, Akili yangu.
Unajua kuna watu hapa wanafikiri kuna watu wanahusika kuomba hawahusiki. Kuna watu wako hivyo yani. Kila mmoja weka mkono kichwani. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mahali popote, ufahamu wangu, akili yangu ilifichwa.
Mahali popote, Ufahamu wangu, akili yangu Ilifichwa.
Sema wewe madhabahu, achilia akili yangu, achilia ufahamu wangu.
Wewe madhabahu, achilia akili yangu, Achilia ufahamu wangu.
Kama ni makaburini, sema moto unakuja, Unakunyang'anya akili yangu, na ufahamu wangu.
Kama ni makaburini, Moto unakuja. Unakunyang'anya akili yangu Na ufahamu wangu.
Sema rudi, Sema tena, Sema tena, Anza kuomba ufahamu rudi.
Rudi. Rudi. Rudi. Haya, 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 haya,
Achia,
Achia, achia, achia, achia, achia, achia, achia, achia, achia, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia,
Kwa jina la Yesu. Macho, masikio, akili, ufahamu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
achia,
Hebu nisikilize, nisikilize. Nataka tufanye tendo la imani mahali hapa. Nataka tuikamate ili eneo lote. Nataka walioko mahali hapa, kuanzia hapa kama mama hapa, geukeni hivi, geukeni hivi, geukeni hivi. Ehe.
Yes.
Kuanzia pale kwa mtumishi hapo. Angalieni kule nyuma. Kule nyuma. Ninyi mbele hapa, mwangalie huku mbele. Alafu kuanzia hapa angalieni hivi.
Upande huu.
Nataka tukamate huu mji wote.
Ndio.
Yeyote aliyezuiliwa kumjua Kristo, kila madhabahu ambazo zimezuia watu kufanikiwa, watu kumjua Mungu ndani ya Msungua, yaani tunawasha moto.
Hey. Ndio.
Nataka huko ulikoelekea, washa moto upande huo ulipo huko, au washa moto huko nyuma.
Mahali.
Yaani kila mchawi, waganga, ushirikina tunapasua kwa jina la Yesu.
Kuta za kipepo.
Tunaamuru ardhi hii wake moto. Yeyote aliyekanyaga hii ardhi na yuko Msungua, yeyote aliyekanyaga ardhi ya Msungua kama hajamjua Kristo na kama ni mchawi anayeuka, asipookoka na kufa kwa jina la Yesu. Kazi ni moja, ni kuokoka au kuondoka, ni kuokoka au kuyeyuka, ni kuokoka au kufa. So agizo ni moja, tunaagiza moto huko huko aliko wanaokosesha amani Msungua. Haya, anza moto, sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninawasha moto, ninawasha moto, Upande wangu huu, Upande wangu huu, ninatangaza kila mtoto, kila kijana, kila binti, kila mama, kila baba aliyetekwa, Aliyekamatwa na madhabahu na miungu ya Msungua.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Nawasha moto. Upande wangu. Upande wangu. Natangaza. Kila mtoto, Kila kijana, Kila binti, Kila mama, Kila baba, Aliyekamatwa na madhabahu na miungu Ya Msungua.
Njoo! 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 Ninatangaza, ninatangaza kila kazi ya shetani, kila kazi za wachawi, kila kazi ya waganga, Msungua, ninaamuru ardhi hii, ardhi hii ya Msungua, ninaamuru iwake moto, Yeyote mchawi, mganga, mshirikina, aliyekaa, aliyesimama kwenye ardhi, ninaamuru iwake moto, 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 Ninarudisha, narudisha, baraka ya Msungua, mafanikio ya Msungua, yaliyokamatwa na adui, Njoo, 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 njoo.
Tangaza. Natangaza. Kila kazi ya shetani, kila kazi za wachawi, kila kazi ya waganga, Msungua, Naamuru. Ardhi hii, ardhi hii ya Msungua, Naamuru. Iwake moto. Yeyote Mchawi, mganga, mshirikina, aliyekaa, aliyesimama kwenye ardhi, ninaamuru iwake moto. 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 Narudisha. Narudisha. Baraka ya Msungua, Mafanikio ya Msungua, yaliyokamatwa na adui. Njoo. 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 Njoo.
Ninaagiza, ninaagiza moto, kwenye kila nyumba, Ninaagiza moto, wa Yesu Kristo, kwenye kila chumba, kila chumba, kila chumba, kila mtu, aliyepo Msungua, ninaamuru fire, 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 Haya, washa moto, washa moto, washa moto.
Naagiza. Naagiza. Moto. Kwenye kila nyumba. Naagiza. Moto. Yesu Kristo. Kwenye kila chumba. Kila chumba. Kila chumba. Kila mtu. Aliyepo. Msungua. Naamuru. Fire. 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 Fire.
Washa moto.
Washa moto pande wako huo. Achia moto, achia moto.
Viringe vikamate moto.
Viringe vinapasuka.
Madhabahu za waganga kamata moto.
Yes, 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 yes.
Za wachawi kamata moto.
Tunawachia, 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 tunawachia. Enyi wakuu wa wachawi, wa Msungua, tunawachia, tunawachia. Ya, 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 ya. Leo, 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 leo tunaleta taharuki, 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 taharuki. Ya, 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 ya. Waliopindua ulimwengu wamefika Msungua, tunawapindua, tunawapindua, tunawapindua. Shakakata, yakakata, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Hebu Msungua, sikia neno la Bwana.
Piga Yesu makofi mengi.
Piga kelele kwa Bwana Yesu, haleluya. Piga kelele nyingi, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga kelele, haleluya.
Amen. Kama uko mahali hapa ulikuja na ugonjwa, weka mkono juu na changamoto natamani kupona. Kimbia hapa wa kwanza, panda juu, panda juu pale nafanya, nataka tufanye operation haraka kidogo. Kimbia juu, kimbia mama, usipoteze muda. Kama ni mgonjwa kimbia hapa, chap chap. Rando Roskevila. Nitakuwa napandisha mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Una changamoto gani mama? Una changamoto gani? Una shida gani? Tumbo la umaga. Nini? Gesi na kusumbua. Weka mikono tumboni. In the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Nena nje meshaki. Come out in the name of Jesus. Mighty name of Jesus. Toka gesi ya kipepo. Geuka. Nimesema toka nje jumla. Come out now. Ewe gesi ya kipepo, si umekaa hapa, si uondoke sasa, si ukimbie nje. Unafanya nini? Kimbia nje. Go now. Piga kelele kusikia ukienda. Haraka haraka haraka, nenda nje. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Moto karibu. Loose now. Kimbia nje, huwezi kukaa naye tena. Nenda nje haraka sana. Huwezi kukaa, si umeshagundua huwezi kukaa. Unamsubiri nani sasa? Tunamsubiri nani? Piga kelele nikusikia hapa haraka. Nataka nikuone hapa na jeuri yako unafanya nini? Piga kelele uende nje. Si umekaa hapa? Kamata moto uende nje. Nikuone ukiondoka. Nikuone ukiondoka haraka. Hangaika uende. Hangaika uende. Kamata moto. Catch fire. Catch fire. Catch fire.
Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire.
Yes.
Catch fire. Kamata moto.
Yes.
Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Kamata moto ukimbie. Na hatuna muda wa kupoteza. 1 2 3. Come out.
Yes.
Mighty name of Jesus. Gesi nenda, usirudi tena. Usirudi tena safari. Bye bye. Piga Yesu makofi mengi.
Woo!
Mtu mwingine mwenye changamoto sogea mbele chap chap. Inuka mama.
Simama, Pona kwa jina la Yesu.
Inuka, imekwenda hiyo. Muulize ana changamoto gani?
Una shida gani baba?
Ulikuwa unasikia gesi?
Shida yako ni nini?
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Ulikuwa unasikia gesi hapo ukiwa hapo? Ulikuwa unasikia tumboni?
Muda mrefu.
Sasa hivi iangalie.
Najisikia vizuri.
Imeondoka hiyo gesi. Bwana mpige Yesu makofi.
Ai kasa.
Wewe una changamoto gani mzee wangu?
Niseme? Naumwa na kiuno. Tumbo zaidi hapa. Naona ninatokoma.
Sawa.
Alafu kiuno kinauma sana, siwezi nikainama.
Oh, unatamani uiname. Ila unashindwa.
Nashindwa.
Umefikisha miaka mingapi mzee wangu?
Sasa hivi na miaka 81.
Wow. Nipe 5 kwanza.
Woo! Ay.
Njoo nikuombe. Njoo nikuombe. Weka mikono tumboni. Maumivu kwenye tumbo. Come out. Saidia tu. Come out in the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out now. In Jesus' name. Toka maumivu. Toka kwa jina la Yesu. Inama twende. Bwana Yesu anakufanyaga kiasara kidogo. Come out in the name of Jesus. Inuka. Inama tena. Mighty name of Jesus. Come out. Inuka. Inama tena. Come out in the name of Jesus. Inuka. Inama tena. Come out in the name of Jesus. Unasikia kitu gani? Eh? Unasikia?
Ni afadhali.
Ah, twende tena. Twende tena chini. Mighty name of Jesus. Inuka. Tunaenda mara 7 namba ya ukamilifu. Twende. Mighty name of Jesus. Twende tena. Mighty name of Jesus. Twende tena. Mighty name of Jesus. Twende tena.
Come out in the name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Amen. Piga Yesu makofi mengi. Uko sawa? Bwana ameacha kupiga makofi. Mbona ameacha kupiga makofi? Wewe una changamoto gani?
Kifua kinanisumbua.
Sogea hapa. Niangalie mimi. Weka mikono kifuani. Kwa jina la Yesu. Nenda nje maumivu na machiwi binti awe huru. Nenda nje maumivu. Si utoke sasa, si utoke. Si uende nje. Eti maumivu si uende. Nenda sasa, nenda tukone unaenda. Nenda, nenda. Huwezi kupambana. Wewe nenda. Nenda maumivu, nenda, nenda, nenda. Harakisha eh. Harakisha eh. Harakisha eh. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Nenda. Wewe nenda, nenda. Unafikiri unaweza kukaa tena? Nenda, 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 nenda. Nimesema toka hapa. Mighty name of Jesus. Haraka, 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 haraka. Achia, achia, achia kifua chake. Mwache awe huru. Kuanzia leo awe huru. Mighty name of Jesus. Loose and never again. Loose and never again. Ulikuwa huwezi kufanya kitu gani? Eh?
Kinanibanaga.
Kinakubanaga. Wakati ukiwa hapa kilikuwa kimekubana?
Mm.
Eh?
Eh.
Wakati unapanda hapa kilikuwa kimekubana?
Eh.
Sasa hivi?
Afadhali.
Afadhali ya Kinyaturu manake nini?
Dabau.
Eh? Yani kina bana bana kidogo kimeacha kubana.
Kimeachia kidogo.
Kimeacha Yes, sawa. Pokea uponyaji wako na kiondoke jumla na upone, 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 upone. Be healed now in the name of Jesus Christ. Amen. Haya, jaribu kuvuta pumzi nzito. Check chapter. Unafanya tena. Tena. Mighty name of Jesus. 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 Ah, unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri.
Kimeacha kubana? Subiri. Piga push up. Moja tu. Push up. Ah, bwana, push up. Tunafanya hivi. Ngoja, ngoja. Ah, twende wote. Sogea hivi. Kimeachia lakini akiumi tena. Amen. Wewe una changamoto gani?
Naishiwagwa damu kila mara kwa mara.
Anayekunywa damu tunamlaani, eh? Tunamlaani, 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 tunamlaani. Tunamlaani. Weka mikono miwili juu kila mmoja, simama kwa miguu yako. Msimame sasa, naomba msimame watu wa Mungu. Simama kama shujaa. Twakupa tukufu, twakuabudu Bwana.
Wastahili.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya tatu. Mungu, tunakutukuza pia kwa ajili ya siku ya kesho ambayo itakuja na wingi wa utukufu wako. Mungu, tunakubariki kwa kile ambacho nakifanya kwenye mioyo ya watu hawa. Asante kwa ajili ya maisha yao, asante kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya eneo. Asante kwa sababu ya maombi ambayo hayataanguka chini, yatakuja na matokeo, yatakuja na mazao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya nafsi ya kila mmoja ambaye umemruhusu kaa kwenye viwanja hivi siku ya leo, muda huu. Kila ambaye amekanyaga mahali hapa, Mungu, hiyo mbegu ya wokovu haitaondoka kwenye nafsi yake, haitaondoka kwenye roho yake. Ile mbegu ya neno na shuhuda mbalimbali ambazo wamesikia haitaondoka kwenye roho zao katika jina la Yesu. Mpige Yesu makofi mengi.
Yesu makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi. Piga Yesu makofi mengi.